Karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Aprili ya tarehe 30, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 4. Kesho ni mwezi wa 5. Sasa tutazame magazeti ya habari kubwa za michezo kutoka katika kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti mbalimbali ya michezo. Na tuanze na gazeti la The Champions ambayo anasema piga hao mabosi, Simba wavamia kambini usiku, wafanya kikao kizito sana. Na Mayele asema wakabe wawezavyo, lazima niteteme tu siku ya leo. Mayele huyu anasema wana Morrison naye awekewa ulinzi mzito Yanga, na Morrison Chama wapewa jukumu maalum kuiua Yanga. Wana habari kubwa ya leo ni Simba na Yanga kama kawaida. Leo ndio ile siku yenyewe Aprili ya tarehe 30. Gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti ambao anasema liwalo na liwe. Dabi ni leo, dabi ya leo. Chama BM3 Mzuka Mo amaliza kazi, Dijuma Saido Moto Master kuoga noti. Gazeti la michezo Nipashe nasema tutawafurahisha sana. Habari Leo michezo nalo linasema mwisho wa tambo ni leo, Azam ya ambulia sare na Geita. Gazeti la Wamachinga Sport nalo linasema Mbabe kujulikana leo, Simba vs Yanga Taifa pale kwa Mkapa. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru michezo nasema Yanga Simba kumaliza ubishi wao leo saa 11 jioni. Gazeti lingine Jamvi la Habari Sport ambao anasema jeshi la polisi da la watoa hofu mashabiki wa Yanga na Simba. Pablo asema hatuna pressure na mchezo wa leo, yani sisi ni ushindi. Gazeti la Raia Mwema nalo linasema ushindi Yokuba kuikosa Kariakoo Derby leo. Pablo aficha jeshi lake la maangamizi. Paul Pogba amecheza mechi yake ya mwisho na Manchester United. Kuna maelezo hapo ya kutosha. Arsenal yamtaka Marcus Rashford. Hiyo ni Arsenal yamtaka. Simba Yanga, mashabiki watarajie nini leo? Hilo ni swali ambalo lipo katika gazeti hili la Raia Mwema leo michezo. Bana, leo mimi sina mengi. Kikubwa nasema asante kuweza kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa magazeti haya. Jina langu naitwa James Nipo. Kama bado hauja subscribe hapa James Nipo TV, basi usisahau kusubscribe hapa James Nipo TV.